Kungambo ya sisi kama vile shirika za kiraia na mastructure communautaire, kazi yetu kwanza ni kufanya marecommandations. Zile marecommandations tunazifanya na tunaandika ile manote de plaidoyer kwa kiongozi mwaiko anahusika na CLS. Ni administrateur ambaye anakuwa ndiye kiongozi anaongoza CLS. Mule munakuwa FARDC, munakuwa ANR, munakuwa DGM, na wale wote ndio wanaforme ile ambayo inakuwa ni CLS. Na sisi kama vile wa viongozi wa shirika za kiraia na mastructure communautaire, kazi yetu sasa ni kufanya ile maplaidoyer na ile marecommandations kwa viongozi juu ya mambo ambayo inajitokeza ndani ya shirika zetu. Kunakuwa ile mabarrière illégale ambazo tunazungumzia zinakuwa mu maeneo mbalimbali kwa njia za Lemera, njia za Lubarika, njia za Ndolera na nafasi mbalimbali, hata kwa route numero 5. Kunakuwa wale ambao wanakuwa ni wahusika wa kufanya ile mavitendo, na wakati sisi kunakuwa ile maréunions za CLSE, ni hapo tunafikisha zile marecommandations na zile mabarua zetu kwa wakuu viongozi, kuwaonesha tatizo ambayo inatatiza raia yetu ya eneo zote. Depuis projet yetu ya Cordaid, yani projet SPER ambaye inakuwa VNGI na Cordaid, wakati walileta hii projet ambaye inahusika na amani, Ensemble pour la sécurité et la paix à l'est de la RDC, huku kwetu sisi kama vile shirika za kiraia na mastructure communautaire tuliona kama ni projet nzuri ambayo ilikia kuleta amani ya kudumu, kwa sababu yale yote ambayo ilikuwa natendeka mwa hizi eneo zetu zote za Uvira, ninaweza sema ile mambo mabaya ilishuka. Saa vile tuseme mabarrières illégales kama tuko tunazizungumzia, ile ilikuwa na tesa ndani ya territoire ya Uvira. Kiukweli tulihakikisha kama mabarrières illégales ziliweza kupunguka na zilitoka. Kwa leo watu hawabebe tena porini paske sécurité ilikamata nafasi yake.